Shida, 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 shida zimekuandama, oh shida. Shida, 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 shida zimekuandama, oh shida. Kila itwapo
Mwanangu Junior, karibu.
Naam. Asante sana baba.
Huyu ndo kaka yako Robi, ndio msimamizi mkuu wa kampuni sasa hivi. Kwa hivyo nimekuita na wewe uje ushirikiane naye.
Ah, Bwana Junior karibu sana bwana.
Ah, shukrani sana ndugu yangu.
Karibu sana bwana.
Asante sana, nimefurahi kukufahamu.
Yeah.
Ndio maana mzee kwa kila nikiongea naye ambia uje bwana umuone ndugu yako. Kwa nashukuru sana nimekukuta kaka, maana mzee alikuwa kila siku ananiambia uje nyumbani bwana umuone ndugu yako. Kwa nimefurahi sana.
Yes. Ndugu zako tupo. Ah. Karibu sana bwana Junior.
Ah, nashukuru sana kaka, nashukuru sana.
Yeah. Karibu. Yeah, alafu unafanana naye yani huyu mzee huyu ndo mkopi kabisa yani.
Ah.
Ila sio tumechukua kwa mama zetu. Ila huyu oh, amechukua sura ya baba mwanangu.
Ndio. Ah, yeah, niko copyright na mzee.
Unafanana naye kweli. Hatari.
Ah, mzee.
Ah, see.
Sasa ndio hivyo. Kwa hivyo msaidie kumwelewesha shughuli zote zinavyoenda pale ofisini ili mshirikiane kwa kweli.
Ndio.
Kwa sababu mara nyingi wewe unakuwa nje kwenye vikao vikao, basi atakuwa anabaki ofisini.
Yeah, ni kweli.
Kwa hivyo hakuna shida. Karibu sana mwanangu.
Ah, asante sana. Vipi mzee na hali yako, maana uliniambia unaumwa?
Mimi naendelea vizuri. Sema ndo maradhi ya utu uzima. Uzee, unajua sasa hivi umri ushaenda.
Kabisa.
Kwa hiyo lakini afya yangu sio mbaya, naendelea vizuri.
Mazoezi unafanya fanya lakini?
Sana. Mazoezi nafanya sababu safari ile jamaa bwana jitahidi ufanye mazoezi mzee, usiogope ogope. Basi na huyu bwana huyu ndo zake. Asubuhi mapema toka niamshe.
Ah.
Kweli naona mzee wangu namjua.
Umesikia Junior?
Ah.
Yaani kinachomtesa mzee wetu ni kitu hichi.
Ah, kimoja.
Yaani akikaa nyumbani kama vile ofisi haiendi kule, anaona kama kampuni itafilisika.
Ah.
Anasema kuna majembe matatu.
Sasa wasi wake upi? Akati si tupo.
Mwanzo nilikuwa najua niko mimi na Neli. Hapa naye kusafiri kasa sina sana ondoka. Mara kwa vikao, mara kufuatilia wale wateja.
Ndio.
Sasa kaniambia kamchukue mdogo wako mimi ndo kumbe bonge la jembe mwanangu huko hapa.
Ah.
Sasa mzee ashushe pressure hizo pressure kwa sababu ya ofisi.
Mzee anatakiwa relax tu.
Wewe mzee sasa hivi kula bata nyumbani.
Ah, kweli.
Ndio.
Eh. Ah, basi mimi nafikiri Junior nikuelekeze sehemu ya kupumzika.
Mm. Ah, sawa.
Ngoja nimuelekeze
Ngoja nakuelekeza sehemu ya kupumzika.
Naona
Karibu nyumbani hapa. Mimi naendelea kuangalia angalia.
Haya, asante sana. Okay.
unaipenda hii movie, yaani ubanduki mzee.
Sana. Sana.
Ah, Junior.
Ah.
Karibu sana.
Samahani nini?
Mke wangu.
Wewe nawe wewe. Au unamnyanyua kama nani? Nakuuliza unamnyanyua kama nani huyu?
Hivi unakiona ulichokifanya ni kizuri?
Nimefanya nini? Cha ajabu kipi? Kwa hiyo uko Bennett na huu chokula mwenzio eh?
Mtu kakuomba samani, msamee basi.
Samahani ya nini? Kanidondosha simu yangu ya bei kubwa, afu unaniletea masiara. Unajua bei yake wewe?
Ipi thamani ya binadamu na thamani ya simu?
Ah, unataka kujua hivyo? Yaani simu yangu ina thamani kuliko hata huyu na wewe.
Dada. Yaani katika siku ambazo umenivunjia heshima ni leo mke wangu.
Unaongelea heshima gani? Unayoongelea wewe? Heshima gani ipi?
Dada, nisamee mimi sawa? Nisamee mimi.
Yaani mwanaume sijui ukoje.
Samahani dadangu, naomba unisamehe mimi.
Kwa hiyo wewe hapa mtaani unanipandishia sauti, sivyo? Nimekuambia hivi, leo utatembea kwa mguu, hutoamini. Nipe simu yangu. Fanya haraka, nipe simu yangu nisepe.
Lakini mke wangu nilichokifanya si kizuri.
Lakini nini?
Shida, shida, shida zimekuandama, oh shida.
Rotina.
Sorry.
Nilikuwa naomba uweze kumfuata mwenzio, maana amekasirika sana. Lakini pia naomba usisahau kuniombea msamaha, maana hajanipa nafasi ya kunisikiliza.
Hapana, huna makosa. Yaani inabidi mimi ndo nikuombe msamaha kwa sababu huyu ambaye kakupiga kofi hiyo ni mke wangu. Kwa hiyo mimi niombe samahani kwa kilichotokea.
Hapana kaka.
Hujaumia?
Hamna, sijaumia sehemu yoyote. Ila tu nipende kukuomba msamaha. Kumradhi, naomba msamehe.
Usijali, usijali kwa hilo.
Asante.
Haya. Samahani, nakuomba kidogo.
Bila samahani.
Mbona kama hauko sawa?
Na mimi?
Shida, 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 shida zimekuandama, oh shida. Shida, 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 shida zimekuandama, oh shida. Kila itwapo leo afadhali ya jana, unahisi umekuwa kero kwenye.
Hamna, mimi nipo sawa, nipo sawa tu.
Mimi ninapokutazama uso wako, macho yako yanaonyesha kuna shida kubwa umeibeba.
Hamna kakaangu, kikweli. Mimi nipo sawa, labda huenda labda na uchovu wa ile jua, ila mimi nipo sawa tu.
Yote tisa kumi. Wewe ni mwenyeji wa mazingira haya?
Ndio, mimi natokea mtaa wa pili hapo.
Unaitwa nani?
Naitwa Violet.
Samahani kama hautojali, naomba nipate nafasi ya kuzungumza nawe kwa undani zaidi, kwa sababu hii situation ambayo naipitia, haya maisha ambayo nayapitia, kuwaza sana, nishapitia.
Hapana kakangu, kuwa na amani tu, mimi niko sawa, wala sina tatizo lolote lile. Naomba nikutakie wakati mwema.
Okay. Utanitumia details zao basi, maana nahitaji nizipitie kabla sijafanya confirmation. Okay. Rod. Vipi, habari ya kazi?
Nzuri tu.
Mambo yanaenda sawa kabisa?
Mambo yanaenda sawa, tunamshukuru Mungu.
Okay. Sasa nilikuwa nahitaji kuulizia kama maeneo yanaweza nikapata sehemu ya kula chakula hivi fulani classic hivi.
Kuhusu chakula?
Yeah.
Hata usijali. Sio mbali sana kutoka hapa. Ukivuka tu hiyo barabara kuna kefu mbele yake. Utakutana na mgahawa mzuri. Wanapika chakula fulani hivi, utaenjoy yani.
Okay, kumbe haina haja kwenda na gari.
Haina haja, wewe tembea tu kwa mguu, sio mbali.
Okay. Kazi njema. Okay. Kama bosi ataniulizia utamwambia nimeenda kupata chakula.
Hamna shida.
Okay, thanks.
Poa. Wametoka, hata usina shida.
Poa. Mambo yashaanza kuharibika.
Kwa nini tena?
Unamwona yule aliyetoka?
Ndio.
Naye ni mtoto wa bosi.
We. Yaani jinsi tulivyotambulishwa, huwezi amini. Mimi nilijua ni mfanyakazi mwenzangu. Kumbe ni mtoto wa bosi.
Inabidi tuongeze umakini sasa hivi.
Sasa wewe ambao uko karibu nao.
Kuhusu mimi, wala usiwe na wasiwasi. Maana mimi niko makini kuliko unavyofikiria wewe.
Alafu kingine, kwani wewe uniamini mimi?
Kumbuka wewe nimekuleta hapa ofisini kwa sababu ya elimu yako. Laiti mimi ningekuwa na elimu kama ya kwako, hii kazi ningefanya mwenyewe. Kwa sababu wewe unapata nafasi ya kuingia kwa ofisini. Mimi siwezi, na baadhi ya vikao wewe unahudhuria. Sasa nafasi yako na nafasi yangu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nakutegemea mamangu, sio kaniangusha. Naona kama unajisahau sana. Hivi unajua kama mapenzi yana nguvu?
We nawe ushaanza kuleta wivu kwenye kazi. Yule ni mtoto wa kiume, bila kujilegeza mtoto wa kike ukaweka mapenzi sana, kazi zetu hatuwezi kuzifanikisha. Kwa hiyo lazima ni play part yangu ndio tuweze kufanikisha vitu vyetu. Bila kufanya hivyo hatuwezi tukafika.
Sawa, niache mimi niende. Alafu nimekumisi. Kumisi sana penzi.
Yaani wewe una plani zako na mimi na plani zangu za kuangusha mijengo. Unafikiri hapa nimekuja kiboya? Nikaa nikusikilize wewe tu? Yaani unahitaji unitumie kiboya boya tu? Kweli watu hawajithaminishi.
Ndio nafasi.
Dada, ile simu umechukua pale mbele kwa wapi?
Simu?
Hujachukua simu wewe, mbona nusu hata kama umechukua simu pale mbele?
Hapana meneja, sijachukua simu.
Njoo. Wewe hujachukua simu wewe?
Kachukua. Wewe dada umechukua simu pale, rudisha simu ya watu, wezi hatutaki. Rudisha simu ya watu, wezi hatutaki. Umechukua pale simu nyeusi na kava lake jeusi. Rudisha simu ya watu.
Piga, sisi hatutaki wezi, ukachukua. Rudisha simu ya watu. Sisi hatutaki wezi. Sisi hatutaki wezi.
Shida nini dada?
Huyu mwizi, kaiba simu ya watu nimemuona.
Tulieni, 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 tulieni bwana, tulieni. Na uhakika huyu ndo aliweka simu?
Ndiyo kaiba, nimemuona.
Mfanyakazi mwenzake ametoa malalamiko kwamba huyu ameiba simu.
Ndio alochukua meneja kaenda kajifanya anachukua simu, kachukua na makosa. Meneja sema tu nipende, umemwona mgeni mpya kijana anafanya vikazi huyu Jaki.
Hapana. Meneja, nimesikiza kwa makini. Huyu dada kipindi ambacho nimekaa pale nakula, nilimwona anatoka pale, alipofika pale kuna simu nyeusi. Niliona alichukua, akachukua kule akaondoka nayo. Kwa hiyo ilibidi umuulize kwa makini na sio kuchukulia tu sheria mkononi unaanza kumpiga. Vipi ukimuumiza? Hujui kama ni murder case. Inabidi muwe makini na kazi yenu. Ongea na wafanyakazi wako kwa sababu inabidi muwe makini, sisi ni wateja, mtupe treatment nzuri. Tunapokuja tunakaa hapa tunakula, tunaona matukio kama hayo, nadhani sisi siku nyingine tutakuja hapa. Kweni makini, hebu acheni hizo mambo. Ongea na mfanyakazi wako. Na wewe dada, hii ni dunia, uwe makini. Sawa? Acha kutengeneza drama tu. Kwa sababu mnampiga au lolote ambalo tutamfika huyo, jua na wewe utahusika.
Da, nimepoteza mfanyakazi mwaminifu kwa ujinga wangu mwenyewe. Hii kitu nitajutia sana maishani mwangu wote.
Nzuri, habari za utokako?
Uko safi, namshukuru Mungu, japo mambo sio mazuri sana. Nimerudi nyumbani mzee wangu.
Vipi, mbona mapema hivi?
Huko nilipokuwa mzee wangu masomo ni magumu sana. Kwa hiyo nimeshindwa.
Masomo yamekushinda. Kule mlienda wawili na dada yako. Dada yako yuko wapi?
Nimemwacha. Yes.
Yaani mtoto wa kike anapambana anasoma, unarudi hali ngumu.
Hapana, haimaanishi kuwa amenishinda. Lakini ninachokiamini pia Tanzania kuna fursa nyingine ambazo naweza nikaja nikapambana nikafanikiwa.
Fursa nyingine Tanzania. Fursa gani ambayo umeichagua kati ya hizo nyingi ambazo
Kuna fursa nyingi sana. Kusema nikuorodheshee itakuwa ni uongo.
kati ya fursa ambazo wakati unaondoka uliziacha ndizo zilizopo? Kuna kubeba magunia bandarini au kubeba lumbesa masokoni na labda kulima huko kwa bibi yako kijijini. Chagua ipi kati ya ambayo unaitaka wewe.
Mzee wangu, wewe mwenyewe unaelewa maisha yetu leo. Kwa hiyo kwa kazi ngumu hizo ambazo ulizoniambia sidhani kama nitaziweza.
Kwa hiyo katika hayo maisha umechagua kuja kuishi kwangu tu hapa, ule ulale, yaani kila kitu hapa hapa kwangu. Mimi ndio nikutafutia chakula wewe.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ya, sijamaanisha hivyo.
Katika haya maisha, yaani maisha yako wewe unachagua mwenyewe. Sasa kwa kuwa masomo yamekushinda, umeamua kurudi nyumbani, sikuchagulii. Sasa ile maisha unachagua mwenyewe. Kwa hiyo karibu.
Asante sana.
Karibu. Mimi niko zangu ndani napumzika huko.
Yes.
Nadhani huu ndo muda wangu sahihi wa kufanya jambo langu ninalotaka.
Vipi?
Fresh kama kawa.
Shwari, uko poa?
Kwa poa ni
Nilikuwa na shida na
Alafu isuti mbona kama anazijua hizi.
hayo ya kawaida. Sasa sikia, kwa shida na kitu fulani hivi, cheupe cheupe kifupi hivi.
Ah, wewe usizunguke bwana. Si yule cheupe yule alikaa pale bandika mikopo.
Eh.
Ah, unashinda maisha nje ya koloni. Mimi yule namjua yule dada yangu mimi.
Ah, kwa hiyo na wewe ulikuwepo msibani?
Eh, sasa ule msiba ule mimi alifariki yule mjomba wangu mimi. Mtoto wa dada yangu.
Ah, okay.
Naona muangalia mimi dada yangu yule kabisa. Sina ndivyo dada yangu la kufikia, sina hata mpango nao.
Okay, sawa. Sasa naweza ukaniitia?
Ah, hilo hamna shida ya kwanza. Cheka na watoto kwanza.
Ah, hilo tu. Sawa, usijali.
Wawili hao. Wale mdomo wangu unanitilia riski. Kwa hata usijali ndugu yangu. Mimi hapa hamna shida. Kwa hiyo nikakuitie. Basi kama dakika moja ila sikia. Nisubiri hapa hapa maana huku ninapoenda huko Davai hivyo. Sasa Davai akiona hii mizigo hapendani. Yule tunamjaga ifaga mama Sister Upendo. Basi hamna shida, tulia hapo msia.
Basi nakusubiri hapa.
Ah. Shemeji lo.
Hapana kakaangu, nipo sawa.
Kwani tatizo lilikuwa nini? Mbona kama yule dada anaonekana chuki na wewe?
Kweli mimi sijajua hata sababu ni nini, kwa sababu yani imekuwa ni tukio la ghafla kwangu. Kitu alichonisingizia sijawahi kukifanya, na kitu alichoniambia kwamba nimekifanya ni kitu kikubwa sana. Mi siwezi kuiba.
Ndio wanadamu, unajua muda mwingine mwanadamu anaweza akakuchukia bila sababu. Kwa hiyo inabidi uichukulie kama ajali kazini tu. So kuwa na amani. Muhimu kama hujapata majeraha makubwa sana, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kuna muda hata mimi mwenyewe nashindwa, najiuliza maswali lakini sipati majibu, kwa sababu mi eneo lile sio mwenyeji sana, na kama siku mbili hivi nilivyoenda kuomba kibarua, na tangu nimefika pale ile dada ni kama hakufurahishwa na uwepo wangu pale, ila sidhani kama inaweza ikawa sababu ya yeye kuweza kunisingizia kitendo kama kile.
Pole sana.
Asante, lakini pia ningependa nikushukuru kwa sababu kiukweli kama isingekuwa wewe ningeonekana kweli mimi ni mwizi, kitendo ambacho kimeniuma na sijawahi kufanya kitu kama hiko.
Au
Kwa nikushukuru Mwenyezi Mungu.
nifanye kama binadamu, nifanye kama kwa nafasi yangu, sababu nilikuwa na uwezo wa kuzuia kile. Kwa hiyo usijali. Kwa hiyo maeneo unaishi sehemu gani?
Mimi naishi mtaa Kibonde Maji.
Okay, Kibonde.
Nafikiri ningeenda tu nyumbani kwanza nikapumzisha akili yangu, maana sasa hivi jua kali, siwezi kuendelea tena kuzunguka mtaani.
Kweli wasema basi utanunua basi hata dawa kama utojali.
Hapana kakaangu, asante.
No, usifanye hivyo, pokea.
Hapana, asante, uwe na amani. Nashukuru.
Hapana, najua lazima unaweza kuwa na maumivu, Fanya ni mimi nafanya kama binadamu mwenzako. Kwa hiyo usijali kabisa. Mimi
Amna kakaangu, uwe na amani kabisa. Yaani uwe na amani.
Basi fanya hata kama ni usafiri, chukua hata bajaji upande.
Amna, nitatembea.
Serious?
Ndio nitatembea, uwe na amani tu kakaangu. Asante kwa msaada wako. Uliponisaidia tu panatosha sana.
Ili hata kama itatokea lolote, dharura yoyote, unifahamishe.
Kwa bahati mbaya kama naweza kuambia hata simu sina. Ila mimi niseme tu asante. Haina haja ya mambo mengi, labda nianze kukupa muda wa kutaka sijui kuanza kukusumbua au nitafute kwenye simu au nini. Sidhani kama nitakuwa nafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba asante.
Sawa. Kama umeridhia mwenyewe sawa, haina shida.
Basi sawa, uwe na siku njema.
Na pia Junior, nani mwenzangu Junior?
Naitwa Violet.
Okay, thanks Violet. Nimefurahi kufahamu.
Aya, asante.
Ah, unajua nini baby?
Yes, darling.
Yaani kiukweli sijaridhishwa na mazingira unayoishi pale.
Unipeleka wapi tena?
Nataka nikupangie nyumba Tembezi huko. Alafu mtoto mzuri kama wewe unatembeaje na miguu? Panda boda boda. Eh? Unapigwa vumbi. Ah, hapana. Unaona lile gari tu kuja nalo lile. Ndio gari yako.
Wow, kweli baby?
Yeah.
Wow, thank you. Thank you. Jamani, kama naona pale mtaani ninapopita. Ah! Leo yule wa kumiliki gari watanitambua pale, yaani ukipita malkia baby. I'm so happy. Thank you, babe.
Vitu vya kawaida mpenzi wangu hivyo.
Thank you.
Yule kwangu vitu vidogo.
Nitafurahi sana babe, yani so sileni. Thank you, thank you.
Sijali kipenzi changu. Alafu kumbuka, kila mwezi utakuwa unapokea milioni 5.
Thank you babe. Yani nitakuwa malkia wa mtaa sasa.
Hey, wewe lazima upendeze.
Darling, na milioni 5 kila mwezi.
Kila mwezi lazima upendeze.
So happy. Asante baby wangu, asante.
Ah, si unajua vitu vya kawaida, si unajua mimi ndo Zedoni, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi ndo mimi hapa.
Thank you baby. Yani thank you.
Penda sana. Na kitu kingine nilisahau kukwambia.
Yeah, babe.
Hivi unajua mimi ndo bosi kwa ile kampuni? Eh, hao kina Rubo kina wote wafanyakazi wangu hao.
Kweli babe.
Yeah.
So unanidanganya.
Sikudanganya mimi tena.
Asa mbona wale wanaonekana wakubwa wakubwa ila wewe mdogo?
Hela ziangalie ukubwa wala ziangalie udogo.
Ila kweli babe, ila haziangalii.
Mimi ndo Zedoni. Eh, jipange, kuna siku utakuwa vizuri. Upendeze wake kweli kweli. Nikupeleke pale ofisini kwa kitambulisho. Wakujue kwamba wewe ndo mama la mama.
Thank you darling. Yo.
Eh, mbona wewe kinywaji? Hmm?
Usijali baby, yaani umenipagawisha mpaka nasahau kunywa wine.
Au hujapenda kwa kuongezea vinywaji? Wewe ukitaka hata kaunta nzima inamwagika hapo.
Hamna, nimependa. Nimependa babe.
Hapo huko Zedoni. Yaani ukisikia Zedoni ndo mimi sasa. Tajiri mtoto.
Okay, cheers. Cheers. Thank you.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Shida, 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 shida zimekuandama, oh shida, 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 shida zimekuandama, oh shida.
Vipi brother, hujalala mpaka sasa?
Ah, wewe acha tu. Nakosa kabisa usingizi yani.
Maana nimegonga kama mara tatu hivi sijaitikiwa.
Ah, pole sana. Kuna vitu vinanichanganya kidogo kichwani. Mzee ameshatoka hapa sebuleni?
Of course, amelala muda mrefu sana.
Okay.
Vipi lakini shida nini? Maana kuona kama uko sawa hivi.
Junior.
Yes, bro.
Napitia mengi mdogo wangu. Kichwa kimejaa mambo mengi sana, naumiza kichwa. Nahisi kama dunia nzima imenielemea. Kuna sana jaribu niutuba sasa mzigo, lakini kama nimejitwika dunia na misumari katika kichwa changu kina upara.
Robi.
Yes.
Karibu.
Ah.
Bye.
Ah.
Huyu ni kakaangu. Anaitwa Robi. Kwa sasa bila kupoteza muda, naomba uende chumbani. Chochote kilichokuambia Vai, naomba ukubaliane nacho. Tumeelewana?
Samahani dada, ukisema niende naye chumbani hapo nashindwa kukuelewa, kwa sababu mi nilielekezwa kwamba nakuja kufanya kazi za ndani. Sasa inakuwaje mi niende chumbani na huyo kakaako?
Wewe si ni unataka kazi?
Ni dada, ni kweli nina uhitaji wa pesa na nilikuwa nahitaji kufanya kazi, lakini kama kazi yenyewe ndio hiyo, basi mi naomba tu bora niende nyumbani.
Naomba uende na kakaangu chumbani. Wewe ujue sio mtoto mdogo. Kwa nini natumia nguvu kubwa kukuelekeza? Si uende naye tu chumbani. Unataka pesa utaki? Vai, unasubiri nini? Nyanyuka. Sawa.
Wow. Samira, umejaribu kuniangusha.
Kabisa.
Because she's beautiful.
Don't worry.
I love her. Anaitwa nani vile?
Vai.
Violet.
Mm.
Violet.
Vai. Nyanyuka, nenda naye. Nendeni chumbani.
Shida, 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 shida zimekuandama, oh shida.
Sasa kila kitu kimeisha, kwa hiyo unaweza ukaenda.
Haina shida. Namba yako ile, si ndio?
Mm.
Haina noma.
Poa basi.
Kuja kuniangusha. Samira, Samira.
Sasa.
Yaani umenikurupusha kweli rafiki yangu. Hapa nilikuwa na safari kuelekea bandarini lakini simu yako da, bei nije tunakusikiliza. Aha.
Anyway, acha tu. Violet kanichanganya sana. Yaani kuna jambo hapa kaniambia limenishtua. Kwa hiyo nahisi anahusu wewe na huyu Vai wako. Kwa hiyo mnaweza mkamalizana tu.
Wewe. He? Haya, nakusikiliza. Kuna shida gani?
Samahani kakaangu kwa kuweza kusitisha kazi zako. Hali unayoiona naweza kusema msababishaji ni wewe. Najua utakuwa unajifikiria mambo mengi, kwa nini sikuwahi kukutafuta hapo nyuma, hapo kipindi cha awali, lakini sikuweza kukutafuta kwa sababu sikuhitaji nikusumbue, na kitu kingine nilikuwa sifahamu wapi nitakupata, ila nilikaa chini nikajifikiria, nikaona sehemu sahihi ambayo naweza nikakupata ni hapa mahali tulipoweza kukutana, na ndio maana nikaweza kurudi kuja kuzungumza na madam. Huu ujauzito ni wa kwako, na pia nipo siku za mwishoni, na upande wangu mambo yangu mimi sio mazuri kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba sapoti yako tu uweze kunisaidia kwa ajili ya maandalizi ili tuweze kumpokea mtoto wetu vizuri.
Kwa hiyo kunipigia simu kote ni kwa sababu ya upuuzi.
Angu, hii sio mara ya kwanza kuanza kukutafuta wewe.
Lakini hapo awali nilijaribu kukutafuta na madamu aliniambia kwamba umesafiri haupo. Mi sio mpumbavu na pia mimi sio mjinga wa kusema kwamba nitakuja nikusingizie ujauzito. Yaani huko kote nilikotoka nije kweli niweze kukusingizia ujauzito huu kakangu?
Nisikilize mwanamke vizuri. Nisikilize kwa makini kabisa. Hebu kaa chini na huyu madamu wako. Sawa? Yeye ndo anatambua amekuuza kwa wanaume wangapi. Kwa sababu nilipotoka mimi pale kuna mijitu imekuja, kuna wengine wamekuja. Yaani kwanza mimi nisha sawa kabisa kuhusu wewe. Alafu kingine, wewe ukiniona hivi unavyoniona, mimi naweza nikazaa na wewe.
Wewe ni mtu sahihi kwa sababu mimi sijawahi kutana na mwanaume mwingine zaidi yako kakaangu. Naomba unielewe.
Naona kama unajisaulisha fulani. Unajua bora basi tungekuwa tunakutana mara kwa mara, lakini mimi ndo tukutana mara hii mara moja tu. Afu ulikuwa unanibania, unanikazia, nikakuangalia, nikaona anyway umeona nini, mimi nimefanya mambo yangu nimeondoka. Sasa toka siku ile unakuja kunitafuta leo unaniambia una mimba. Sikiza. Sijui hiyo mimba na sitambui. Afu cha pili, kaa na huyo madamu wako. Anajua amekuuza kwa wanaume wangapi. After baada ya mimi kutoka, kuna wanaume wangapi alikuuza kwako. Na mambo mengi ya kufanya.
Lakini kumbukeni mimi nilikataa. Kaka. Niliyakataa yote.
Ndio ilivyokuwa chini.
Shida, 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 shida zimekuandama, oh shida.